Songa. Na tulikuwa na mchungaji ambaye alikuwa mahali hapa, nasi tunajua ya kwamba ni kupitia katika maombi haya Mungu mwenye uwezo ndiye atakaye
Nendia kubindu bimukeranga. Bwana.
ongea mambo mawili matatu ili ya kwamba tukawe.
Tukikuja tunakumbuka siku ya mama alituacha, mama alikuwa na kitendo, lakini tunataka tu maombi boma hii, mtuombee tu hii boma.
Kaunti yetu ya Vihiga tuko nyuma sana. Mimi naishi katika kaunti ya Kajiado na napita kaunti sijui ngapi kufika Vihiga, na naona kaunti vile zimeendelea. Yetu hatujui ni nini, lakini sisi, mimi binafsi ningependa kuomba kaunti atakayechukua ugavana ajaribu sana, atilie mkazo ya kuambia watu wawekeze kwa ukulima, sababu njaa itatuua na hii mahindi. Tubadilishe mkondo, tusitegemee mahindi peke yake. Na pia kuna watu wenzetu ambao wako nje kule, wajaribu wawekeze nyumbani kwa kaunti yao, wasipotelee nje kujenga kaunti zingine. Wakuje nyumbani, tusaidiane, tujenge kaunti, au watoto mmesomesha wapate kazi. Na watoto ninawaomba muende shule, msitafute kazi bila karatasi. Alafu utasema mimi nimenyimwa kazi na hauna karatasi, sasa usaidiwe namna gani? Muende shule msome. Sisi pale nyuma tulifika mahali tulifika, lakini kwa sasa tunawaomba watoto wenye tunazaa muende shule msome. Kesho nyinyi ndio watu mtakuja kuongoza. Mtaongoza na nini? Mmeingia kwa kitu ingine ya SportPesa. Stop it. Mnakula mpaka school fees, mnaenda kwa sport. Hata wamama wazee wazee wanaenda kwa SportPesa. Tafadhali tuwachane na hayo mambo. Na mtoto kama hataki kwenda shule, peleka yeye kwa assistant chief. Sisi tulikuwa tunachapwa viboko sana. Wacha siku hizi watu wanabembelezwa bembelezwa. Tulikuwa tunachapwa sana. Watoto wa siku hizi ukimchapa kidogo atakupeleka kotini. Mimi nitakuchapa unipeleke.
Na kura lazima watu wafanye kampeni kwa amani. Kitu nataka kwamba viongozi wanaotafuta kazi ya kisiasa, kazi ya kuwa president, watafute kwa amani. Ni mara ya kwanza nasikia watu wamesema karibu sijui 27 awenda upresident. Tunataka nchi kampeni ifanyike kwa amani, kura zipigwe kwa amani, na sisi Waluhya ni watu wa mlembe. Sisi ni watu wa amani. Mtu Mluhya si mtu wa fujo. Tunataka watu wengine katika Kenya waige mtindo wa jamii ya Waluhya. Chakula haijakosa nchi hii. Ukienda Kitale huko wakulima wana mahindi waliweka, kwa sababu serikali haikutoa bei ya kutosha. Unaambia mkulima auze gunia ya mahindi shilingi 2600, na sasa unataka kuleta mahindi kutoka Mexico shilingi 4200. Unampa huyu mkulima moyo wa kulima chakula tena? Lazima jambo hilo serikali iangalie kabisa, wakulima wetu wa Kenya wapate nafasi yao ya kuuza vyakula kwa bei inayofaa. Sasa hivi wakisema mahindi shilingi 4000 utaona magunia yamejaa hapa Jabroki kila mahali. Bado magundira za mzisto. Na waliofanya mambo ni cartel wa Jubilee. Hapana NASA. Cartels wa Jubilee. Ndio wanachukua mahindi wanaficha huko kwa magala. Serikali lazima angalie jambo hilo. Lazima waangalie watu waweze kuishi namna gani. Mtu ambaye anaishi Mathare apate duka kule Mathare ya kununua vyakula vya Mathare. Mtu anayeishi hapa kwetu apate duka la hapa la kuuza vitu vya hapa. Hapana sote tunakwenda supermarket. Minister kwenda hiyo supermarket. Daktari kwenda hiyo supermarket. Mama mzee ambaye hana kitu anakwenda supermarket moja hiyo na bei ni moja, na wewe huna pesa na huna na pesa. Lazima uangalie mambo ya maisha ya wanadamu wa kawaida. Na inflation inakuja kwa sababu hao watu wenye pesa ndio wanafanya vitu vinakwenda juu. Na wenyewe wana pesa kununua, sisi hatuna pesa. Lazima angalia mambo ya mtu wa chini.
Msichana wetu Dorcas.
Akaniambia hataweza kuwa pamoja nasi kwa ajili ya. Asante kwa kazi ambayo inaendelea hapa siku ya leo.
Basenge betu babe hango hano na bozo bo musakuru babola basenge ndiku bana ba hango hano family members.
Mulembe bose nyiza bulayi kandi kuza hano kwaleka hano mukana akwingiliza.
Wabasichana avemu halala na kove nuvuyanzi kwidikuu lya kalunu kuli mwana kigira kutura mukere nakiri mwoyo. Nziza hano nambora kuruti mwana mukana wa kwareka hano uyo ndi. Nagani kuli zyali zya mukere alinda hano vurahi.
Bwali
Kigira lwa vakupanga mang'ana yaga vavola kuzi kula.
na bana bobo kijira mushiaro na mwabo sigabe ndio nako kere na woyo wayazia kijira wene ira batulayo bira na yunomba kunye bo batulayo no ikokora kulizyayo kijira kunye kukora indi kokorani kuzia wene ira kuli familia kuli sande muno. Amaloto golo tanu waga tuli choba kusaba sumaini uze kusaba wira nilya sasa muzidolo zyake zyamabere lyelele nilyo linde.
Asante kwa wote ambao wamekuja. Najua ya kwamba kila sehemu ili ya kwamba tuone tunasimamisha mambo ambayo.
Barikiwe kako
Asante. Sisi kwa upande wa kanisa kuwa pamoja naye wakati wa majonzi.
Musherehe bateliza mulita Yesu Kristo amena mwiguru mirembe.
Mirembe.
Mirembe kandi mkwagana na mame muda wa 1965 nyumba.